Katika wilaya hii ya Mafia siku ya leo tarehe 25 mwezi wa 4 mwaka 2024. Mungu awabariki sana. Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki Mafia, Mungu awabariki wazee. Wanasiasa wanaweza wakalitumia baraza hili aidha kunyoosha jamii au kupotosha
Jamii.
Kwa baraza hili lisitumike kama sehemu ya nini? Sawa? Asije mtu atagombea mwenyekiti wa kijiji akasema sasa hapa, samahani mwenyekiti wa baraza la wazee, na kuomba siku yako baraza la wazee nije niwasalimie wazee kidogo hapo. Mwenyekiti kija hapa kwenye mengineo nasema kuna mgeni anataka kuja kuwasalimia wazee. Mnasemaje? Basi aingie. Akija tu akishasema tu, hata asiwaambie naombeni kura zenu. Wazee oye, oye. Asanteni wazee wangu. Basi kidogo hapo na mimi kidogo nimechangia hapo kidogo ruju hapo. Asante asante sana. Ngoja ni.
Mkuu wa wilaya Mafia Aziza Mangosongo amelitaka baraza la wazee kusaidia kupunguza baadhi ya migogoro katika jamii, hasa migogoro ya ardhi na migogoro ya ndoa. Ameyasema hayo akiwa kwenye uzinduzi wa baraza la wazee wilaya Mafia ambalo limezinduliwa rasmi leo hii katika ofisi ya mkuu wa wilaya Mafia na kuhudhuriwa na viongozi mbalimbali wa serikali. Pamoja na hayo, Mangosongo ameeleza kuna ulazima wa kuandaliwa kwa historia maalum inayozungumzia kisiwa cha Mafia upande wa tamaduni za chakula, mavazi, lugha na namna ya maisha halisi ya wakazi wa kisiwa cha Mafia.
Baraza hili ndo litakuwa dira ya kuhifadhi, kurithisha mila na desturi za wanamafia. Tukisema kuhifadhi na kurithisha, tunaamini mtoto aliyezaliwa leo au kijana ambaye leo ana miaka 18 hana historia kamili ya Mafia ya miaka ya 80, ya miaka ya 70, ya miaka ya 60 na hata kabla ya uhuru. Mafia ilikuwaje? Mafia ilikuwa imetoka wapi, iko wapi na inakwenda wapi? Tunategemea haya yote tuyapate kwenu nyinyi katika baraza hili. Tunategemea tuipate historia ya Mafia kwenu. Sehemu zingine, mabaraza mengine yafikia hatua mpaka ya kuandaa na kupata kuandaa kitabu ambacho kinaeleza historia ya wazee. Huko nilikotoka mimi Mbinga kabisa, baraza kama hili wazee walishirikiana pamoja wakaandaa kitabu cha historia ya wana Mbinga. Makabila yaliyoanza kufika Mbinga yalikuwa yapi na yapi, wenyeji wa Mbinga kina nani, mila na desturi zao ni zipi, lugha zao, lugha ya aina gani ambayo wanatumia. Kwa hiyo kwenye kitabu kile wamechanganya lugha mbalimbali za Kimatengo, wameweka historia, kila kitu kipo pale. Lakini na sisi pia huko hatujachelewa, tutakwenda kidogo kidogo, mwisho tutafika huko ambapo wenzetu wengine wamefika. Lakini vile vile tunatamani tujue chakula. Tukisema utamaduni pamoja na chakula, lugha na vitu vingine. Je, chakula cha wanamafia tukisema hasa asili ya chakula cha huku ni kipi? Sehemu nyingine chakula utakuta wanasema ni ugali wa muhogo, ndio asili ya sehemu nyingine. Sehemu nyingine chakula ni wali. Sehemu nyingine chakula wanachukua ugali wa muhogo wanachanganya na ugali unga wa muhogo na unga wa sembe ule ambao hauja wa dona, wanachanganya pamoja, na kuupika kwao hawaupiki kama ambao tunapika sisi, ni wanatwanga. Sehemu nyingine chakula chao cha asili ni mtori. Sehemu nyingine chakula chao cha asili kiburu. Yaani kila sehemu ina chakula chake cha asili ambacho mgeni akija ndicho anakaribishwa na kinakuwa na heshima. Nilikaa Mtwara, nilikuwa na bahati ya kukaa na wazee sana. Makonde chakula chake cha asili ni ugali wa muhogo. Kwa hiyo kila sehemu ina tamaduni zake ambazo ni malazi, mavazi ambao wanavaa, chakula wanachokula, lugha wanaotumia na nini. Lakini pia hata tunavyojenga nyumba zetu hizi tunaziita housing structure, tunazozijenga.
Kuna utamaduni. Sehemu zingine kama Ufilipino ukienda saa hizi utakuta mtaa mzima kuna nyumba za aina fulani zilizopakwa rangi aina, ni tamaduni zao na mambo yao ambao wana. Yule nikienda kumwambia anaweza kurudi kwa mke wangu. Hebu ngoja nitafute wazee. Wazee najua wana busara, lakini umri umeenda, yale matamanio yafanya nini? Kwa watakuja kwako kuja kukwambia yule kijana kwamba mimi nanyimwa nini? Tunategemea kwenye hilo pia mfanye nini? Tusaidie kusuluhisha ndoa zikae salama. Ndoa zikikaa salama na familia itakuwa imeimarika. Familia ikiimarika, wale watoto hawatakuwa mitaani tena. Watalelewa na wazazi wote wawili, watakuwa na vitu watanani. Lakini wazee pia, hili baraza, sisemi tu hili na mengineyo mengi, hata huko mimi nilikotoka, wanasiasa wakishaona limeundwa baraza kama hili, anasema sasa baraza hili limeshaundwa na linaaminika, serikali inaliamini na serikali imeliunda linaaminika, lakini jamii inaliamini hili baraza. Wanasiasa wanaweza wakalitumia baraza hili. Migogoro ipo ya aina nyingi, wazee wangu. Kuna mgogoro baina ya kitongoji na kitongoji, ama wanagombania mpaka. Maana kwamba mpaka zamani ulikuwa huku, kitongoji hiki huku hivi vile. Mimi nimekuja sina hata miezi miwili, si ndio? Dasi ana miezi mingapi? Hajafikisha mwaka. Hawa wajumbe ninachojua zimamoto ndio mwenyeji. Wengi hapa wamefanya nini? Wameamini. Mimi anakuja mwananchi anataka mimi nikasolve mgogoro ambao chanzo chake nyinyi wazee mnaujua. Tuko sawa? Na nyinyi mtakaa mnategemea DC akasolve nini? Mgogoro. Lakini sisi tunaishi kwenye maeneo yao. Tunajua asili ya pale ni nini. Tunategemea ili baraza litusaidie kwenye kupunguza baadhi ya migogoro. Sisi tulio na migogoro mikubwa ambayo imeshindikana. Yaani mgogoro wa kitongoji na kitongoji. Kule kuna mabaraza ya wazee wakati wale wakikutana si watasimuliana. Hivi ilikuwaje? Ilikuwa hivi. Wakati kitongoji kimeanzishwa ilikuwaje? Ilikuwa yani tunaipata ile historia pale. Na ndio maana kwenye migogoro mingi tunataka kwanza tukutane na wazee wa kule. Wa pande zote mbili wanatusaidia kwenye hiyo. Lakini pia kuna swala la migogoro ya kijiji na kijiji. Yote inaweza ikawa kutatua kwake sawa na hivi. Lakini pia kuna mgogoro wa watu na watu. Mtu anaweza kaja kwangu mimi kulalamikia mgogoro wa watu na watu, au kwa dasi au wageni, lakini kumbe mgogoro ule chanzo chake cha mgogoro ni asili, wameurithi kutoka kwa wazee wao. Kama mimi sijui, naweza nikaingia kichwa kichwa bila kujua chanzo. Nyinyi ndiyo mnajua, ndio wa kutusimulia sasa sisi, au wa kuanza kushughulikia huko. Au kama nyinyi mkiona kwamba mgogoro huu watu na watu, lakini hawajauleta kwa mkuu wa wilaya, lakini nyinyi mnajua chanzo cha mgogoro huu ni upi, nyinyi mnaweza mkatupenyezea sisi serikali. Natamani sisi wazee, mimi ni mtu wa utamaduni, napenda mambo ya utamaduni. Natamani sisi wazee tuende tufikie huko ambapo natamani twende. Lakini mila na desturi, na hasa wazee zamani tulikuwa namna yetu ya kukaa na vijana kuwakemea, si ndio? Baraza hili natamani turudi kule. Akikengeuka kijana tumuite tuzungumze naye. Lakini tuanze kuzungumza kwanza na mzazi wake. Kijana wako kakengeuka 1 2 3, ongea naye hivi na hivi. Mzazi yule akishindwa anawaambieni, ataambia mwenyekiti kwamba mimi mtoto huyu, kijana huyu nimeongea naye nimeshindwa.
Baadhi ya wazee walioshiriki katika uzinduzi wa baraza hilo wametoa shukrani zao za dhati kwa ofisi ya mkuu wa wilaya Mafia kwa kuzinduliwa kwa baraza hilo, pamoja na kuahidi kutoa ushirikiano wa dhati katika kutekeleza walioyajadili, ikiwemo kulinda amani ya kisiwa cha Mafia, kukemea maovu yanayofanyika pamoja na kulinda mila na tamaduni za wakazi wa Mafia.
Wazee tuwalinde watoto, tuwaheshimu wazee wenzetu, tuwafundishe watoto huko wanakokwenda. Wakiwa na miaka 18 wajua wanaelekea uzeeni. Kwa hiyo sisi tuwe tunawafunza maadili mema, tuwe tunawakataza mabaya, tuwe wajumbe kwa wenzetu wengine. Kwa hiyo sisi ndo tumemaliza mafunzo leo, tunakwenda kuwajibika kwenye kata zetu, kwenda kuwafundisha wazee wenzetu, vijana wetu, watoto wetu wawe kwenye maadili mema, mambo ya kujamiana, wengine hawajui kinachoendelea, mambo ya sio mambo, watoto waache ulevi, waache mavazi ya kuiga, tuwe katika maadili mema. Kwa hiyo sisi kazi yetu kubwa ni kufundisha maadili mema kwa watoto wetu na wazee wetu.
Kwa uzinduzi wa baraza letu la wazee, na tumepata hotuba mzuri ya kutoka kwa mkuu wa wilaya, ametueleza mengi, na sisi kwa niaba ya wazee wenzangu tunaahidi kuyatekeleza yote ambayo ametuambia. Kwa mfano kama vile kuimarisha amani, kuendeleza maadili kwa vijana wetu, pamoja na mengine mengi.
Kwa hivyo namwombea Mungu rais wetu mtukufu Mama Samia, Mwenyezi Mungu amjalie, amzidishie hikma na ulinzi tena.
Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, mimi nimeyapokea na wenzangu wameyapokea. Tunakukaribisha sasa uje maeneo yetu tufanye kazi na wewe.
Mimi ni Hadija Waziri na hii ni Haswa TV.